Kwanza tuwapongeze Watanzania wote ambao wamekuja uwanjani leo kuisupport timu yao. Pamoja na yote ambayo yanazungumzwa yanatokea, mwisho wa siku sisi ni Watanzania na inapokuja swala la Tanzania tunatakiwa tuwe wazalendo kuwa mbele kuisupport timu yetu. Mechi imekuwa nzuri, tumegawana vipindi. First half hatukucheza vizuri sana, second half tumecheza vizuri, tumejaribu kupush zaidi, lakini bahati haikuwa upande wetu. Naamini yale ambayo ni mapungufu walimu wameyaona, watakwenda kuyafanyia kazi. Bado kuna mechi nyingine mbele za kucheza, mbili za nyumbani, tatu za ugenini. Kwa hiyo jumla bado mechi tano. Kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON 2025 iko wazi.
Kama kocha sasa utumie leseni yako C, mapungufu gani ambayo umeyaona katika mchezo wa leo?
Hamna mapungufu, hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo tu, kuna siku unakataa. Mnataka nini nyie? Hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo unakataa tu, siku unapanga mambo yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana. Tumefeli hapa, tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumze Mudathiri haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Tuzungumzie timu nzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pascal Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri, wameingia watu wengi wamebadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri. Tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo. Hao ndio nyota wa mchezo. Wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao, wanaondoka nyumbani. Hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tujiandae na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine ingekuwa na tungekuwa na nafasi.
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo ipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football, wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata la uwezo, tena kuwafunga kwao.
Hapo ndio tulipata ugumu sasa.
Mpira unadunda.
Chini tumemshindwa.
Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao
Ligi ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote. Tuwepo wote.
Itaongezeka.
Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Wewe binafsi umeanza mashindano na kupata alama moja nyumbani. Kwa namna fulani unakata tamaa ukiangalia.
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sawi. Sisi ni michezo yetu hii. Tunaweza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ni mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Kongo baadhi kama kina Mayele wanatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele, Fisto wanatamani sana.
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile. Yaani sisi tulivyocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa hiyo waandishi, mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Je, mna maoni gani kama Watanzania? Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania? Mnashauri vipi?
Sisi tunawashukuru wenzetu. Upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu.
Wewe kama kocha tunakuamini.
Basi tunawaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Pascal nani yule anaitwa mchezaji gani wa Azam? Pascal Msindo alibadilisha mchezo kidogo kwa sababu alikuwa ana overlap na kurudi muda mwingi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo labda Kibabage alikuwa amemiss kwenye plani ya kocha, na maana kwa haraka zaidi kipindi cha pili alikwenda kufanya mabadiliko, na naona kabisa kuna impact kubwa ambayo ilipatikana, lakini kuna nafasi ambazo zile nafasi zilipatikana tulishindwa kwenda kuzitengeneza kuwa nafasi, lakini yote kwa yote ndio mchezo. Mimi naamini kabisa vijana wamecheza kwa nafasi yao kupata hiki ambacho tumestahili. Tujaribu kuendelea kuwasapoti, ni timu yetu, tusikatie tamaa. Mimi naamini ni mechi ya kwanza, Na Stars asilimia kubwa sana huwa kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa hana matokeo mazuri. Mimi naamini away tutaenda kufanya vizuri zaidi ya hiki ambacho tumekipata leo.
Sam Masini ya player angekuwepo, pengine taifa lingepata nuru ya kupata matokeo katika mchezo wa kwanza.
Of course kuna kitu ambacho labda tungekipata zaidi kwa mtu kama Mbwana Samatta na Simon Msuva, lakini yote kwa yote tunaenda kuitengeneza timu ambayo hata tukimkosa mtu fulani tuwe tuna kikosi kipana zaidi ya mtu fulani. Kwa hiyo tukiendelea kumtegemea Samatta, tukiendelea kumtegemea Simon Msuva, kuna muda mwingine hawa watu watakuja kupotea kwenye kari ya soka. Tutampata mtu gani ambaye anakwenda kupress? Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Morocco kuna kitu ambacho anakitafuta kwa sababu ya kwenda kuhost mashindano ya CAF 27, kwa sababu huo mwaka ukimwangalia mtu kama Ali Salim bado atakuwa na edge nzuri, ana energy nzuri ya kuweza kuipambania timu yake. Ukimwangalia mtu kama Kibabage, ukimwangalia mtu kama Clement Mzize akiendelea kupata consistency nzuri ya game na kuonesha kiwango kizuri, ataendelea kuwepo na kipindi hicho tutakuwa sisi kama tuna host mashindano ya CAF.
Ethiopia ni kama mchekea kwetu ukitizamia namba. Sasa kama huyu mchekea tumemkosa hapa katika uwanja wa nyumbani, pengine taswira inaonyesha tunaweza tukafeli.
Mpira hauko hivyo. Mpira ukiangalia kwenye leo pambano la leo, Ethiopia waliingia underdog kwenye game ya leo kwamba tumewazidi kila idara, lakini hicho hakisababishi wao sisi kuwafunga kirahisi. Mpira haupo hivyo, mpira una approach yake. Angalia Ethiopia jinsi walivyokuja, waliwaheshimu Stars, walikaa nyuma sana kwa idadi kubwa ya wachezaji na kuprocess mipira, kuhakikisha kwamba hawapotezi mpira kwenye zoni yao, kwamba wanamiliki. Ukihitaji kuwa bora kwenye mechi lazima kwanza umiliki mpira. Ethiopia hicho walikiwini kwenye engo kubwa sana. Yote kwa yote mimi naamini kwamba ndo tulistahili kupata matokeo haya kwa siku ya leo. Mimi naamini kabisa Morocco kuna plani ambayo anaenda kuitengeneza Stars ya 27. Achia hii kwa sababu 27 tuna asilimia kubwa ya kupeleka timu moja kwa moja kwenye fainali.
Sam, ni kama unaonekana umekatia tamaa hii AFCON ya Morocco, unazungumzia zaidi ya 27. Pengine hii ya Morocco tutakayoshiriki 2025 hatuna namna tunaweza kushiriki namna ambavyo unazungumza wewe.
Hapana, bado nafasi tunayo. Leo tuna pointi moja. Majiant wakubwa ambao wanatuzidi kwenye link ya CAF ambao ni DR Congo pamoja na Guinea wanacheza. Kwa hiyo ina maana sisi leo tumetoka suluhu, tunaenda kurudiana tena na Ethiopia nadhani. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Taifa Stars huwa hana bahati. Tuna zaidi ya hawa ujue ni majanti wakubwa ambao washachukua kombe Ethiopia. Kitu kama 62 huko kweusi. Kwa hiyo bado wana mwenendo mzuri, na sisi kinachohitajika tufanye kile kitu ambacho kulingana na plani ya kocha ambao leo ameiona, kuna baadhi ya makosa ambayo ameyaona. Naamini kwenye game ya marudiano na kuhakikisha kwamba kwenye haya makundi tunapitisha timu mbili ambazo zinakwenda Morocco. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri ya kuweza kufanya marekebisho kwa haya ambayo leo makosa yamejitokeza kwenye game ya leo.
Turudi kwenye